Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Mbona sana ni time hujanani? Tuanze sasa. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema akili uwanja wa mapambano, ama akili uwanja wa vita. Na hii ni wiki yetu ya nne, ama ni mfululizo wa wiki ya nne. Yes, exactly. Na katika wiki hii nataka tuangalie uponyaji wa fikra. Tunataka tuangalie uponyaji wa fikra, kwamba tumeona kuna vita vinafanyika katika ulimwengu wa roho, na uwanja huo wa vita ni akili ya mwanadamu. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa achukue hatua gani? Mkristo anatakiwa achukue nafasi gani ili kuweza kukabiliana na vita hii ambayo Ibilisi anaileta masaa 24 kushambulia akili ya Mkristo, na kwa maana hiyo aweze kuendelea kukaa katika nafasi yake ya ushindi. Ndio mambo ambayo tutaangalia katika wiki hii. Naamini kabisa ukitega sikio ukafungua macho yako na moyo wako, basi utaweza kupata uelewa sahihi, uelewa ambao utaweka katika nafasi nzuri. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Kwa lugha nyingine, maisha yako yanafuata mwelekeo wa kuamini kwako, na msingi wa kuamini kwako ni kufikiri kwako. Ndio maana ni muhimu ufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi unapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa kwenye group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Natoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia Neema na Kweli. Kwa kufanya hivyo rafiki, maana yake ni kwamba unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Moja, unasikiliza, lakini mbili, unafundisha wengine na kuhamasisha wasikilize nao mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo unakuwa umepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Na kumbuka, mpe mwenzio ushuhuda kwanza. Maisha yako yalikuwaje kabla ya kukutana na mafundisho ya Kristo na nini kimebadilika baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo? Hamna kitu chenye nguvu na uwezo mkubwa kama ushuhuda. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka, unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, simamia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 18 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 11. Na mwisho, napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kumbuka, njia ya redio ndio njia ambayo inatuwezesha kuwafikia watu wengi zaidi, haswa wale ambao wako katika maeneo ambayo aidha mitandao ya simu haijafika bado au television, kwa sababu kuseme mitandao ya simu haijafika bado, lakini zaidi ya yote kwamba kwa sababu wako pembezoni sana, huduma ya makanisa haijawafikia. Na wako wale ambao wako vijijini ambako kwa bahati mbaya uelewa na ufahamu uko chini, na kwa maana hiyo vipindi hivi vya Neema na Kweli vinawasaidia kuweza kufikiwa. Kwa hiyo nakupa hongera sana wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Na ziko faida lukuki. Leo muda hautoshi, lakini nitakutajia kipindi kinachokuja. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka kama nilivyosema, mfululizo wa somo ni akili uwanja wa mapambano ama akili uwanja wa vita. Na wiki hii nataka tuchambue, tuangalie kitu kinaitwa uponyaji wa fikra, ama kwa lugha nyingine Mkristo basi ambaye amejikuta muda mwingi akiwa ameshambuliwa, ambaye amejikuta ibilisi ameshajenga ngome katika ufahamu wake, anatakiwa achukue hatua gani ili aweze kuponya fikra zake. Na hatua ya kwanza kabisa katika kuponya fikra maana yake ni kwamba huyu Mkristo anatakiwa kujitambua. Hiyo ndo hatua ya kwanza kabisa.
Na kujitambua kwa maana ya kwamba kuanza kufikiri sawasawa na hali yake mpya. Kwa hiyo kumbuka, mafundisho haya ama mfululizo wa masomo haya ninatokea kwenye kitabu nilichokiandika kinaitwa Ushindi katika Vita vya Kiroho. Kitabu hiki ningekuwa nina uwezo ningehakikisha kila Mkristo anapata nakala, anakuwa nayo mkononi mwake. Manake ukikisoma, ukakielewa, ukamruhusu Roho Mtakatifu akakusaidia, kinaondoa mapokeo mengi sana na kinafunga milango mingi sana ambayo ibilisi angeweza kuitumia kuvuruga maisha yako. Kwa hiyo moja kwa moja basi tuanze kulizungumza hilo. Kwa hiyo katika kuzungumzia uponyaji wa fikra, nitalenga katika vifungu viwili vya neno haswa ndio vitakuwa vinatuongoza. Kwa sababu labda nianze kwa kusema hivi kwamba Biblia iko wazi. Kuna mstari ambao umezoeleka, unafahamika katika kanisa. Labda nianzie hapo kwanza, alafu tutakuja kurudi kwenye kitabu. Ukienda kwenye Mithali 23, nadhani 23:7, inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni mstari ambao najua umezoeleka sana, unazungumzwa sana, labda tuende pale tukauangalie ili mambo yaweze kukaa sawa sawa. Mithali 23 mstari ule wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Haleluya. Kwa sababu Wakristo wanadhania kwamba akishakuwa Mkristo basi kila kitu kinanyoka, na wengine wanadhania kwamba akishakuwa Mkristo kila kitu kinatakiwa kiende vibaya. Kwa hiyo una hayo makundi mawili. Kuna wengine wanaona kwamba akishakuwa Mkristo basi changamoto imeisha, kila kitu kinanyoka, na kuna wengine wameaminishwa kwamba ukiwa Mkristo basi ibilisi anapiga kambi, kwa hiyo maisha yako yanakuwa magumu. Kwa hiyo hichi kipengele anasema aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo. Anasema Mithali 23:7, anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwenye lugha ya Kiingereza anasema as the man thinketh, as the man thinketh in his heart so is he. Kwamba mtu anavyofikiri moyoni mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona maisha yako ya nje, maisha yako ya kila siku yanaamuliwa na wewe unafikiri kwa namna gani. Anasema aonavyo mtu nafsi mwake, kwa anavyofikiri. Ngoja nitaangalia kwenye Biblia gani nyingine kama anaweza kama amesema vizuri. Kwa bahati mbaya tafsiri nyingine hawajazipatia, lakini ni kwamba kwa Kiingereza nikisoma kwenye King James Version anasema as the man thinketh, nadhani. Ngoja niangalie iko wapi King James, King James, where are you, where are you? Ehe, kwamba King James, mbona King James imenitoroka? Ngoja tuongezee hapa chapter. Okay. Anasema hivi. Anasema for as he thinketh in his heart so is he. Kwa lugha nyingine anachosema ni kwamba mwanadamu anavyofikiri katika moyo wake ndivyo alivyo. Sasa nitakuelezea vitu vichache hapa. Kitu cha kwanza, moyo wa mwanadamu, na ukisoma Biblia Mungu amezungumza sana kuhusu habari ya moyo. Moyo ndio kiunganishi baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Hilo nataka ulielewa. Moyo ndio kiunganishi, ndio daraja, ndio mlango unaoruhusu ulimwengu wa roho uje udhihirike katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ndio maana Mungu anapokuletea wazo lake au neno lake linakwenda moja kwa moja katika moyo wako. Na shetani naye anapokuletea wazo lake linakwenda moja kwa moja katika moyo wako. Ndio maana kwa mfano Bwana Yesu anapozungumzia habari ya ufalme, anavyotoa mfano wa mpanzi, ukisoma kwenye Mathayo 13 mstari wa 18 na wa 19, anasema kwamba na hawa ndio wale waliopandwa kando ya njia, walipolisikia lile neno, kwa kuwa hawakulielewa, akaja adui Ibilisi akalinyakua lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kwa hiyo Bwana Yesu anakuonyesha kwamba neno au wazo lolote moja kwa moja linakwenda kwenye moyo. Tulizungumza huko nyuma, ni muhimu nirudie. Na niseme hivi, kuna mambo nitakuwa nayarudia rudia ambayo tulishazungumza nyuma, nitaendelea kuyarudia tena, usichoke. Tunayarudia kwa maana ya kwamba uelewa uweze kukaa sawa sawa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema wazo lolote likija, liwe limetoka kwa Mungu au limetoka kwa Ibilisi, moja kwa moja linakwenda kwenye moyo wako. Sasa ukielewa hicho kinachozungumzwa ama ukielewa hilo wazo liloingia katika moyo wako, hilo wazo linabakia Na moyo wako unaleta udhihirisho wa hilo wazo. Usipoelewa hilo wazo, halibaki kwenye moyo. Kwa hiyo ndo maana Ibilisi anajitahidi usiku na mchana watu wasipate uelewa. Na hatua ya kwanza ya kuwazuia watu wasipate uelewa ni kuwazuia wasiisikie kweli. Ndio maana Wakristo wengi haswa waliookoka wamejaa hofu. Wanapokutana na kitu kiko tofauti alichofundishwa na mchungaji wake, wanapaniki, wanakimbia, hawakusikilizi tena. Yaani hata ukimtafuta, hata alikuwa ni rafiki yako, simu yako hapokei tena. Na wao wanadhania ni hekima, lakini ni mtego wa Ibilisi, kwamba Ibilisi amewaingizia hofu. Na kwa sababu amewaingizia hofu, maana yake ni kwamba anawazuia wasikutane na kweli ya Kristo. Tuko sawa sawa? Nao ndio maana utaona mafundisho mabovu yaliyojaa mapokeo yana wafuasi lukuki, yana wafuasi wengi, kwa sababu Ibilisi mwenyewe ndiye anaye ya promote, ndiye anayefanya yawe maarufu, kwa sababu anajua hayawasaidii hao Wakristo chochote kile. Lakini anajua kweli ya Kristo. Mkristo akiisikia na akaielewa, Ibilisi ana lake. Sasa hilo ni la kwanza. Kwa hiyo anaposema Mithali 23:7 kwamba aonavyo mtu nafsini mwake, ama jinsi mwanadamu anavyofikiri ndivyo alivyo, jinsi anavyofikiri moyoni mwake, as the man thinketh in his heart, jinsi mwanadamu anavyofikiri katika moyo wake. Anasema kufikiri katika moyo ni vipi? Ni ile sauti ambayo ukiwa umekaa kimya inazungumza kimya kimya. Si kama unaelewa? Kwa mfano mtu amekuja anasema, I say, unaweza ukanikopesha shilingi 20,000, alafu ndani mwako anasema simpi huyu tapeli, huwa arudishi. Si, ile sauti inayozungumza, huo ni moyo wako. Ndicho ambacho pia ukisoma kwenye Warumi 10 na mstari ule wa 6 mpaka wa 7 anasema, bali ile haki ipatikanayo ya imani inasema hivi, usiseme moyoni mwako. Unaona kitu? Kwa hiyo ina maana kuna mdomo wa nje na kuna mdomo wa moyo wako. Kwa hiyo moyo wako sio tu kwamba una mdomo, moyo wako pia una uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo sasa Biblia inasema jinsi unavyofikiri katika moyo wako ndivyo maisha yako ya nje yatakavyofanania. Ndio maana nikianza kufundisha tunapoanza mwanzo wa vipindi hivi, nasema kwamba ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Sio kwamba ni staili, ni ujumbe najaribu kuletea Wakristo wazinduke, watoke usingizini. Maisha yako unavyoyaona sasa hivi rafiki, ni matokeo ya kuamini kwako, na kuamini kwako huko kumeamuliwa ama msingi wake ni kufikiri kwako. Ndio maana kwa mtu aliyelelewa kwenye familia ya watu ambao ni matajiri, wazo la yeye kwamba atakuja kuwa maskini halipiti kichwani. Hilo jambo halipo kabisa. Lakini kwa familia ambayo amezaliwa ya watu maskini, wazo la kwamba yeye atakuja kuwa tajiri halipo kichwani wala halipiti. Maanake amezaliwa, amemkuta labda baba yake ana maisha duni, labda sana sana baba yake kazi anayofanya ni kazi ya vibarua, kwenda kulima kwenye mashamba ya watu. Kwa automatically na huyu mtoto naye kwenye akili yake atakuwa anaona kwamba ukitaka kujikimu kwenye maisha lazima ukafanye kazi ya kibarua, uende ukapalilie mashamba ya watu. Hawezi akawaza, mara chache mno inatokea akawaza tu nje ya, na anawazaje nje ya wazazi wake wanavyowaza? Akienda akakutana na mtu mwingine akaanza kumuingizia mawazo mapya kwamba sikiliza, unaweza ukafungua kijiduka hapa kijijini. Ukifungua kijiduka hapa kijijini ukahudumia na anasema lakini mimi sijui biashara. Ndio labda huyu mtu anambia nitakufundisha, nitakuonyesha namna ya kufanya biashara. See, then huyu anaenda tofauti na wazazi wake kwa sababu amekutana na ufahamu mpya ambao umeathiri kuamini kwake, na kwa maana maisha yake yanabadilika. Sasa ni muhimu tukalielewa hilo rafiki. Ndio maana naweka tu utangulizi ili uweze kunyelewa hivi vitu vilivyo muhimu. Ndio maana Bwana Yesu anapokuja akihubiri Injili, labda kabla ya kufika huko, twende sehemu nyingine nikuonyeshe kwenye Warumi 14. Nikuonyeshe jinsi kufikiri kwako kulivyo muhimu. Warumi 14 mstari wa 14. Warumi 14 14. Anasema hivi, huyu ni Mtume Paulo anaongea. Anasema, najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi. Sasa zingatia hapa, Mtume Paulo alikuwa anazungumzia habari ya vyakula, na anasema Kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, kwa maana ya vyakula, isipokuwa akitokea mtu akaona hicho kitu ni najisi, basi kwake mtu huyo kitu hicho kimekuwa najisi. Kwa mfano nguruwe. Tunapozungumzia habari ya nguruwe, kuna Wakristo ambao Wakristo wengi kwa ujumla wao wanaamini kwenye kula nguruwe. Lakini tuna Wakristo kwa mfano kama wa Sabato, wa Adventisti, wao wanaamini nguruwe ni najisi. Na kwa maana hiyo inapofika kwenye swala la kula nguruwe, kwao nguruwe ni najisi. Kwa sasa huyo nguruwe amekuwaje nasi? Kwa nini kwa Mkatoliki na Mluteri na Mpentekoste nguruwe ni safi, kitoweo kizuri, na kwa Msabato ni najisi? Ni kwa sababu kwa Msabato nafsini mwake amefundishwa na ameamini kwamba nguruwe ni najisi. Kwa automatically inakuwa ni najisi. Na ukimuuliza anakuambia Agano la Kale lilisema, anasahau kwamba tunaishi katika Agano Jipya. Au ukienda katika jamii zetu, kwa mfano katika miji mikubwa mikubwa kama Dar es Salaam na Arusha, kuna jamii ya Wahindi ambao kwenye dini ya Kihindu hawa wanaamini kwamba ng'ombe ni Mungu. Na kwa hiyo kama ng'ombe ni Mungu, maana yake ni kwamba hawawezi kula nyama ya ng'ombe, maana yake utakuwa unamla Mungu. Sio kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo kwao nyama ya ng'ombe ambao ndio inalika kuliko nyama nyingine yoyote, kwao ni najisi. Lakini kwa Watanzania wengine wote ni kitoweo safi, kitoweo murwa. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa hiyo Mtume Paulo anasema amefundishwa na kuhakikishiwa na Bwana Yesu kwamba najisi inatengenezwa ndani ya nafsi yako. Wewe ukiona kuwa kitu ni najisi, basi kitu hicho kinakuwa ni najisi. Ama nitaenda mbali zaidi. Kuna makanisa mengine watu wamefundishwa kwamba mwanamke lazima ufunge kitambaa kichwani, lazima uvae kilemba, uvae kofia na kadhalika. Huwezi ukaruhusu nywele zako kuonekana. Nywele zikionekana ni najisi. Naona, na kuna wengine wamefundishwa huwezi ukaweka wigi kwenye kichwa chako. Ukiweka wigi unaingiwa na mapepo, maana yake hiyo ni dhambi. Kwa hiyo maana yake huyu Mkristo, huyu mwanamama akija mahali akaona mtu ameweka wigi, mwanamke mwenzake ama msichana amevaa wigi kichwani, kwake anaona ni unajisi. Kwa nini huyo mwenzake anakuwa najisi ama anafanya unajisi? Ni kwa sababu ndani ya nafsi yake anaona hilo swala ni unajisi. Au kuna makanisa mengine hawaruhusu, hawakubaliani na wakina mama kuvaa suruali. Wakikuta mwanamama amevaa suruali, maana yake hiyo ni dhambi, na kwa maana huyo mtu ni unajisi. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo sasa angalia ninachotaka kukiona ni kitu hichi. Mithali 23:7 na hii Warumi 14:14 inasema kwamba maisha yako yanaamuliwa na kuamini kwako, na msingi wa kuamini kwako ni kufikiri kwako. Ukifikiria ukaona kuwa kitu ni najisi, basi hicho kitu kinakuwa najisi. Kwa nini? Kwa sababu kuamini kwako kumeona kuwa hicho kitu ni najisi. Na kumbuka, moyo wako ndio mlango unaoruhusu ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Mawazo yote yako katika ulimwengu wa roho, hayako katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana huwezi ukayaona kwa macho, huwezi ukayashika, na huwezi ukajua wazo lililoko ndani ya mtu mpaka mtu akakwambia. Kwa hiyo mawazo yote yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili hayo mawazo yaweze kutokeza katika damu na nyama, lazima yapite kwenye kichujio ama kwenye mlango unaoitwa moyo. Na ndio maana ni muhimu mno ukitaka kuanza kupata uponyaji katika fikra zako, ukitaka kuanza kumzuia ibilisi katika fikra zako, sehemu ya kwanza unatokea kuidhibiti ni moyo wako. Sehemu ya kwanza unatokea kuidhibiti ni moyo wako. Ndio maana Mithali 4, mithali tunaijua hii. Mithali 4:23. Mithali 4:23 anasema hivi. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ufanya nini ulindavyo, kwa maana humo ndimo zinapotoka chemchem za nini? Chemchem za uzima. Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Biblia ya Neno anasema zaidi ya yote linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Biblia ya Habari Njema anasema hivi, linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemchemu za uhai. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema maisha yako yanatiririka kutokea katika moyo wako.
Kwa hiyo ina maana maisha yako yote yanatengenezewa, yanaumbiwa. Tunaweza kusema hivi, moyo wa mwanadamu ndio tumbo la uzazi ya yale ambayo yatazaliwa katika maisha ya damu na nyama ya mwanadamu. Kwa hiyo moyo wako is the womb of creation, kwamba moyo wako ndio tumbo la uumbaji, kwamba ndani ya moyo wako ndo mambo yanaumbika. Kwa hiyo Biblia inasema linda sana moyo wako. Sasa unaulindaje moyo? Uzuri ni kwamba mstari wa 20 hadi wa 22 amekupa ufunguo. Anasema hivi, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, usisikie kauli zangu, zisiondoke wapi? Machoni pako. Anasema moja, usisikie kauli zangu, maana kwenye masikio, zisiondoke machoni pako, mbili hiyo, uhifadhi ndani ya moyo wako, tatu hiyo, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwa hiyo unalindaje moyo wako? Kuwa mwangalifu, nini kinapita kwenye macho yako, nini kinapita kwenye masikio yako, kinywa chako kinaongea nini? Kwa sababu kinachopita kwenye macho yako, kinachopita kwenye masikio yako na kinachotoka mdomoni mwako, vyote vinakwenda moja kwa moja kwenye moyo. Na kumbuka, jinsi anavyofikiri mtu katika moyo wake ndivyo alivyo. Kwa hiyo linda sana, linda sana. Kwa mfano, muda uruhusu na dakika chache, sitapita kwa lakini nitakuonyesha tu. Kwa mfano, Daudi, mfalme Daudi, kusoma historia yake, wakati wanajeshi wamekwenda vitani, yeye kabakia nyumbani. Akibakia nyumbani akiwa kwenye gorofa, akaangalia kwa jirani, akamuona mke wa Uria, mama yake na Solomon, wakati kabla hajawa mama yake na Solomon. Kwa hiyo kupitia macho ikasababisha jamaa akaenda mpaka akaplani kuua mme wa huyu. Unafahamu story ilivyokwenda. Kwa hiyo ndo anasema linda macho yako, linda masikio yako, lakini pia hicho unachokizungumza mwenyewe kwenye kinywa chako kilinde, kwa sababu vyote hivi vitatu, macho, masikio na mdomo, vyote vinapeleka taarifa katika moyo wako. Na kazi ya moyo ni kuleta udhihirisho wa hayo mawazo ambayo yameingizwa katika moyo. Kwa hiyo mstari wa 23 sasa anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako yanazaliwa, yanatiririka kutokea katika moyo wako. Kwa swali ni kwamba unaangalia nini? Unasikiliza nini? Unazungumza nini? Kile ambacho unatumia muda mwingi kukiangalia, kukizungumza na kukisikiliza ndicho kitakachoamua moyo wako uzalishe mambo gani katika maisha yako. Ndio maana nadhani mtu mmoja wa Marekani, nadhani anaitwa Henry Ford, alisema anayesema siwezi na anayesema naweza wote wako sahihi. Anayesema siwezi na anayesema naweza wote wako sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ukiingiza wazo kwenye moyo wako inawezekana, then inawezekana. Ukiingiza wazo kwenye moyo wako ukasema haiwezekani, then haitawezekana. Kwa sababu kazi ya moyo wako ni kuhakikisha kwamba mawazo yako yanadhihirika katika damu na nyama. Kwa hiyo sasa moyo wako unauingizia nini? Ndio maana kwenye Mithali 4 anasema mwanangu, mwanangu, anasema mwanangu, sikiliza maneno yangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Kwa hiyo maana yake nini? Mungu Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, nipe masikio yako, hakikisha macho yako yako kwenye neno langu, na hakikisha kinywa chako kinazungumza kile ambacho mimi nazungumza. Anasema ukifanya hivyo ni uhai na afya kwa mwili wako. Maana yake nini? Kwamba uzima na udhihirisho katika damu na nyama. Afya katika mwili, mwili ni udhihirisho. See, kama vile ambavyo chakula kinafanya kazi kwenye mwili, unaingiza, unakula ugali, unakula maharage, umekula makanda, umekula nini, alafu kinameng'enywa, alafu kinakuwa sehemu ya mwili. Ndivyo hivyo hivyo na mawazo yote unapoyapokea yakaingia kwenye moyo wako, yanameng'enywa, alafu yanadhihirika katika damu na nyama. Sio kama unanielewa ninachokizungumza rafiki? Kwa hiyo hatua ya kwanza katika uponyaji wa fikra ni kudhibiti nini kinaingia kwenye moyo wako. Unadhibiti kupitia nini? Hakikisha macho yako yanaangalia kitu ambacho ni sahihi, masikio yako yanasikiliza kitu ambacho ni sahihi, na midomo yako inazungumza kitu ambacho ni sahihi. Na sahihi ni nini? Ni kile ambacho Yesu Kristo ametufundisha. Kwa lugha nyingine, Yesu Kristo, ukiangalia maisha ya Yesu Kristo, ya Bwana wetu Yesu Kristo, unaona nini? Alienenda vipi? Alifundisha nini? Ukizingatia hayo, ndio maana anasema ninyi mkiendelea kukaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na tena mtaijua Kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Huru kutoka katika nini? Katika utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi, utumwa wa mauti, utumwa wa magonjwa, utumwa wa umaskini, utumwa wa laana, utumwa wa vifungo na utumwa wa kitu kingine chochote kile ambacho kimekuwekea mipaka katika maisha yako. Unasema ndo maana yake hiyo. Sasa ningeweza kuendelea kukumegea kitu na zizo moja rafiki, muda umetuishia. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.